بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu Rasul alayhi salatu wassalam, tumekusanyika hapa katika masjidi hii Nasr min Allah. Lengo na madhumuni kama alivyotangulia kusema Sheikh wetu Abu Ayman ni muhadhara mfupi utakao litia nguvu na kulisindikiza tukio. Ala kulli hal, mimi leo hii mada sitaki kuizungumza sana. Ni mada kubwa, mada inayohusiana na mambo yanayokhalifiana na sheria katika minasaba ya ndoa au minasaba ya harusi. Mada hii ni mada pana sana na ni mada muhimu katika wakati tuliokuwa nao, kwa sababu mikhalafat ya kisheria na munkarat katika minasaba ya harusi imekuwa ni mingi sana, na hii minkarat na mukhalafat yatofautiana kulingana na jamii, kwa maana watu husika, kulingana na miji, kulingana na makabila. Lakini tufahamu ya kuwa suala la ndoa, suala la harusi, suala la aqdi, suala la ziwaj, la nikah ni suala la kisheria, kwa maana dini yetu ya Kiislamu kupitia vyanzo vyake na chemchemu zake za mafunzo yake Al-Qur'an wa Sunna imetufundisha dini yetu suala zima la ndoa, taratibu zake, tokea mtu kutafuta mchumba mpaka kumpata, mpaka mahari, mpaka jambo lenyewe la akdi na maisha kadhalika. Baada ya mkataba huu yamefundishwa, kukiwa na mizozo imetokea, tumepewa njia mbalimbali na mafunzo ya kuiendea na kuitatua mizozo hiyo. Mambo ya talaka kama hapana budi tena, maisha hayawezekani kuendelea, na mambo ya eda, mambo ya kurejeana, mambo ya kujivua. Kwa ujumla, Uislamu umefundisha mafunzo yaliyokuwa bora ambayo hayapatikani katika dini yoyote wala katika sheria na kanuni zozote zilizowekwa na wanadamu. Uislamu ndio dini pekee iliyoweka mafunzo bora kabisa katika jambo hili la ndoa. Na dini yetu inaendana mafunzo yake na akili zetu na maumbile yetu. Ukiusoma Uislamu katika jambo la ndoa kwa umakini, utaona ndiyo dini ya pekee inaendana na akili, ndio dini ya pekee inaendana na maumbile yale ambayo ametuumba Allah subhanahu wa ta'ala.
Mada ya mwanzo mimi nilikuwa nataka kuzungumza faida za kuoa mke zaidi ya moja. Ndio mada niliyoitoa mimi mwenyewe nilipoambiwa. Hii ndio ilikuwa mada yangu, nishaandaa maalumati. Sasa ukanitoa kwenye reli. Kwa jambo la ukewenza limekuwa gogoro kwa hao wake zetu. Yaani sikwambii hao wanawake wa Kiislamu au wale maadui wa Uislamu wanaozungumza ndoa ya mitaala au mitaara na kuipinga. Waislamu wenyewe pia wana ukakasi mkubwa na jambo la ukewenza, bali haishii kwa Waislamu wa kawaida. Hawa wanawake wetu wa kisalafi hawa as-salafiyat pia limekuwa ni gogoro jambo hili. Sasa hii mada kwa vile nimeomba niiache na iwekea siku yake. Taaddudu zawjati, wanawachuoni wameandika, wameeleza ulama usalaf faida zake. Ndoa ya mitaala, tutaka tulete mitazamo ya maadui, alafu twende tupekue vitabu vyote toka kwenye kutoka kina Lemak, watoto wa Adam, tuone mpaka leo ili jambo ndoa zaidi ya mke mmoja ilianzia wapi. Na wake zetu watakwenda, lakini wakija hapa ni migogoro tuko nayo majumbani, wanaweweseka hapa kama vile ona sisi tumependelewa na Mola wetu, wao wamenyanyaswa. Sasa ukitazama jambo hilo lenyewe la kuoa mke zaidi ya mmoja, ukiliweka katika mitazamo na ukilitia katika maisha yetu, utaona Uislamu ni dini special, dini ya haki kabisa, na ndio pekee inaofiti katika maisha haya. Kwa hiyo mafunzo ya Uislamu kwa ujumla ni mafunzo bora katika ndoa. Aya ziko nyingi zilizofundisha suala zima la ndoa. Wa ankihul ayama minkum wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum, waozesheni wajane, wajane wa kike na wa kiume, katika wale ambao ni waungwana na pia wale wema waliotengenaa katika watumwa wa kiume na wa kike. Maana watumwa na wajakazi waozesheni. In yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, hata kama watakuwa ni mafakiri basi Allah atawatosheleza katika fadhila zake. Ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fankihu ma taba lakum minan nisa fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Ukisoma aya hii, mwanamke hawa wake zetu waliopita pita kwamba maliza mwisho, fa in khiftum alla ta'dilu, huko hujamaliza, fawahida. Mbona umalizio? Naishia kwenye rubaa. Kwa aya na hadithi ziko nyingi zinazofundisha na kutuelekeza suala hili la ndoa. Basi ni kwa nini Waislamu wameingia katika makosa mengi au mikhalafa mingi ya kisheria katika jambo hili la ndoa? Kwa sababu kadhaa. Miongoni mwa hizo ni tasahul inayopatikana au wanayo idhania baadhi ya watu kwamba kwa sababu ni harusi basi si furaha. Kwa kuwa ni furaha basi kama vile kuna mlango wa kujiachia na kufanya yoyote. Kuta mwanamke siku hii kama alikuwa ajifunika kichwa aweza kiacha wazi kwa sababu ni harusi.
Kama ilikuwa sauti yake hainyanyuki, siku hii ikanyanyuka harusi. Kama alikuwa vaa majuba, siku hii akayapunguza, au akatafuta lile juba la haki ya Mungu. Hilo la haki ya Mungu lajulikana. Na yako mengine hawezi kutoka na mumewe au akenda katika munasaba wa muhadhara, hawezi kuenda na juba hilo, lakini liko juba la kuonya onya siku kama hizi za harusi aweza toka sababu furaha na hilo juba. Eza jitia manukato hali ya kuwa ni haramu kwa sababu harusi. Kuna hii dhana, kuna notion hiyo kwa watu kwamba waweza kidogo kujiachia ukamuasi Mola wako, kwa sababu haya ni masiku ya furaha, kuna tawassu fulani. Hii itikadi hii iko sana kwa watu wengi, na ni sababu iliyopelekea watu wengi kuingia katika mikhalafa mbalimbali ya ndoa. Na wale ambao wanaonekana wako tayari kuisimamia sheria katika misiba na ndoa, naonekana hawa wasusuavu wa roho mpaka harusini pia. Harusi kama msiba, kama pamefiwa hapa nyumbani. Maana yake harusini hakuna hata mziki, kama pamefiwa. Kunaweza ukaminyana, lakini wewe kama bwana harusi kesho waoa wala la nyumba nyingine, basi kuna wale wakina dada ambao wao hawakubali maukifu yao, basi kitatolewa hata kiredio cha ndani, kitawekwa hata saa 5 ya usiku. Harusi kama msiba, kama pamefiwa. Watu wanaona kwenye harusi, kwenye minasaba ya furaha, una uwezo wa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sababu miongoni mwa sababu. Sababu nyingine ni suala taklid, suala la kuiga wasiokuwa Waislamu. Ndoa za Waislamu wengi au ndoa zinazofanywa baina yetu Waislamu zimekuwa na mikhalafa mingi kwa sababu ya kuiga mambo ya kitchen party, mambo ya send off na mengineyo, mapati. Bwana harusi na bibi harusi wanatolewa, wanaita veli sijui, pelekwa kwenye ukumbi, mke na mume pale, mapicha yanapigwa, wanakumbatiana, wanapigana mabusu mbele za watu. Holini, watu wanakwenda holini. Haya yote ni mambo yameigwa, asili yake hakuna katika Uislamu mambo haya, lakini watu wameyaiga wapi na wapi. Sisi na send off juu mambo ya kitchen party, mamiziki kule, haya, mama harusi yuko wapi, dada harusi, haya aingizwa ukumbini na mziki, dada harusi hajatunza, ambwa nini? Ah, kitchen party. Wafanya hivyo Waislamu wapi na wapi, lakini watu wameiga kutoka kwa maadui wa Uislamu, kutoka kwa makafiri wasiokuwa Waislamu ndio wenye haya. Wapi na wapi mambo ya holini, kuchukuliwa bwana harusi na mkewe wakaekwa kwenye ukumbi, ima wanawake watupu au wanawake na wanaume wako juu ya kijijukwaa pale, watu wote wanawaona. Yametoka wapi mambo haya? Matarumbeta yametoka wapi katika harusi zetu? Baikoko zimetoka wapi katika harusi zetu? Rusha roho zimetoka wapi? Sasa hivi pana vigodoro, pana ngoma za mashoga, kuna ngoma maalum za mashoga hizo wanaletwa, yani wanaume ambao wana mambo ya kike zaletwa, ziko ngoma hizo. Pana kanga moja zipo, Pana taarabu kijamvi, watu wanakula mirungi tu na Juma Balo, taarabu vijamvi. Haya mambo yote tumeyaiga Waislamu kutoka kwa wasiokuwa Waislamu. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alioa. Tena Mtume sallam kaoa kweli kweli, kwa maana ya kuoa. Na wala Mtume hakuoa kwa anasa kama anavyosema maadui, hakuoa kwa anasa alayhi salatu wassalam. Aliyeoa kwa anasa atamuoa Mama Khadija, mtu mzima, ndo mkewe wa mwanzo. Eti wewe bwana Abul Fadhl, bwana Ali, wewe umeoa mtu mzima wewe? Sasa Mtume mkewe wa mwanzo ni mtu mkubwa, alishawahi kuolewa na amekaa naye miaka 25. Hakuwa Mtume na mke mwingine ndani ya muda huu. Mtume huyu ana anasa gani? Miaka 25 ana mke mmoja, akapata watoto 6 kwa mke huyo. Anasa ipi aliyokuwa nayo? Tena mke mtu mzima, anasa ipi? Kuna maadui wanamchafua Rasul alayhi salatu wassalam. Hakuolea kwa anasa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kufa Mama Khadija, Mtume hakuoa mpaka alipokwenda Madina. Na alipofika Madina akamuoa Sauda bintu Zam'a, mtu mzima mkongwe. Hakupata naye hata mwana mmoja. Ilikuwa ni anasa tu. Ilikuwa ni anasa hii. Hakuolea Rasul anasa. Hii ni mada nyingine, wana maadui wanatumia hii fursa. Ni mada nyingine. Na kila mke aliyomuoa Rasul alayhi salam, wake wote Mtume alioa watu wazima isipokuwa mmoja tu, Aisha. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam pia alimuoa Aisha kwa malengo, kwa sababu Mtume alioa kwa malengo na wameyataja ahlul ilm. Kwa nini alimuoa Aisha? Kwa sababu ni mtoto wa Abubakar, alikuwa na malengo yake. Kwa nini alimuoa Hafsa mtoto wa Umar? Kwa nini alimuozesha Ali, alimuozesha Uthman? Hawa ni khulafa ar-rashidun. Mtume alitengeneza cabinet, alikuwa anatengeneza network ya kazi. Sio kama alijionea tu anasa, kama umekutana mtu kwenye gari umempenda, ana shepu basi, uko tayari utavaa majuba waole, wewe sisi tuolea anasa. Mtume hakuolea anasa. Neno anasa lieleweki. Si maana Mtume sallama katika malengo yake hakuolea kukidhi haja ya matamanio. Ni katika malengo hakuwa, lakini hakuolea anasa. Kwa hiyo Mtume alioa alayhi salatu wassalam. Mtume aliozesha alayhi salatu wassalam. Aliozesha masahaba zake, aliozesha watoto wake wanne wote wa kike, aliwaoza alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo sehemu ya kuiga tunayo katika ndoa zetu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tunayo sehemu ya kuiga. Mtume ametufundisha kwa maneno yake na matendo yake. Masahaba wameoa, ndoa zimefanyika. Mtume amefundisha mambo mengi ya walima, mambo ya kuwatazama wachumba, yote amefundisha. Mambo ya mahari Mtume amefundisha alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo sisi Waislamu tayari tuna mafunzo kamili katika ndoa. Mikhalafa na munkarati hizi tunaoziona katika ndoa zetu, imma sababu ya kwanza tulioitaja ni kwa sababu ya tasahuli ya watu wengi, hasa wakina mama. Watu kutake easy kwa sababu ni ndoa, wanaona kama vile kuna mlango kidogo umefunguliwa kwa sababu ni furaha. Hali ya kuwa si sawa jambo hilo. Sababu ya pili ni kuwaiga wasiokuwa Waislamu, na tumewaiga katika mengi ambayo mengine tutayataja. Sababu ya tatu miongoni mwa sababu ni kujifaharisha. Watu wengi wanapenda sifa.
Kujifaharisha, kujionyesha, na wao waonekane ni somebody, au sio? Waita hivyo, waonekane nao ni watu kwenye jamii. Kwa hiyo watu wanaweza wakafanya mambo hata kama yanakinzana na sheria kwa sababu wanataka kujionyesha. Na sababu nyingine kufata hawa, ujinga. Watu wengi hawataki kusoma dini. Wakati mwingine ni ujinga, watu wengi hawataki kujishughulisha na hii dini. Wao wamebakia na mambo mengine wamearithi kwa wazee wao, na wanaona mirathi walioirithi kwa wazee wao ni bora kuliko mirathi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tutataja baadhi ya mambo kwa haraka. Mimi sikupanga sana kuzungumza kwa upana zaidi, lakini katika mambo ambayo ni mukhalafati shar'ia katika suala zima kabla ya ndoa ni suala la kubakia watu muda mrefu hawaoi au hawaolewi. Huu ni mukhalafa umedhihiri sana katika wakati tunaoishi. Yani wakati tunaoishi ni wakati hatari sana, ni wakati hatari, yani wakati sensitive sana kwa mtu kubakia muda mrefu haoi au haolewi. Ima kama wanavyodai wapo katika michakato, kila siku mtu yupo katika mchakato, ndo tumo. Au mwanamke naye bado asoma, asoma, niwe na elimu yangu, naweza olewa, mume akafa. Wako wanawake wana maneno hayo, hawaza kufa mume tuona atatangulia kufa mume tu. Kwa hiyo niwe na kazi yangu, niwe na taaluma yangu. Kwa mwanamke yupo kamaliza form 4, kamaliza form 6, yuko chuoni, yupo asubiri kwanza kuna taaluma amalize, ili akija kuolewa awe na kazi yake. Hatumaanishi kwamba kuoa au kuolewa hukumu yake ni wajib ala al-itlaq, lakini ni wajibu kwa anayechelea kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kuoa au kuolewa ni wajibu kwa sababu ni wasila wa kupelekea wewe kufikia katika kujihifadhi na uchafu wa zinaa. Katika wakati tunaoishi ni wakati hatari sana. Nyie mnafahamu wanaosoma maskuli, yani mpo katika maeneo hatarishi, ni kama vile umeekwa katika mbuga yenye simba. Katika macollege, katika mauniversity, mnaona hatari iliyoko. Kuna wanawake mule kama vile mbuzi, hawana haya wala hawana wasiwasi, waonekane maumbile yao kama vile wanyama tu. Wenyewe wanaona ati ndo university kuwa vile ndo kama vile ndio kuendelea. Kuna upumbavu wako nao watu. Sasa maisha kama yale, Muislamu unaishi pale, mwanamke na mwanamume, unasoma na bado kila siku wasema bado. Na ikiwa Allah amekuruzuku hasa mwanamume nguvu za kiume na nashati ya tendo la ndoa, sisi tunaona ni sehemu hatari sana na ni mazingira hatarishi sana. Yapasa kwa kijana afanye haraka kuoa. Lakini tizameni mazingira tunaoishi katika majumba, madaladala tunaopanda, bajaji tunazopanda. Tumekaa hapa vijana wanashuka kwenye bajaji, lakini ukawekwa katikati ya wanawake, au sio? Au daladala umepanda, mtu kasha kusimamia mbele mwanamke, utafanyaje? Na ndio wewe umepanda, wataka kwenda safari yako. Hatuna punda, tuna punda wa kupanda, na huna private car. Sasa mazingira kama haya, ushashuka gari huko, kichwa kikuumi wewe, na huna mke. Mwenye mke mwingine sahal, wakati mwingine una mke Ile kuwa wakutana na ahli yako, wakati mwingine haya mambo hayakusumbui sana. Sumbui sana. Najua wenye wake wanajua. Wako hapa wazee wa wake wawili wanajua. Leo upo huku, leo uko Maka, wenyewe wanaita Maka na Madina. Leo uko Maka, kesho uko Madina. Hata kikipita kinachojitembeza tembeza saa nyingine wala roho haikututi. Si unao nyumbani. Ingine uvotoka alfajiri umekutana hali yako, ukaenda kula, saa nyingine umeshukua kanzu. Haya, huyo anopita tu barabarani atakushtua vipi ghafla hiyo? Lakini wewe ambaye toka umebalegha una miaka 10 wasoma, na yale maji yana athari yake. Tukipata siku niliwahi kuyazungumza maneno wanawachuoni kule msikiti wa Mzee Irunga, yale maji yana athari yale, yakikaa kwenye mwili yatakiwa kutoka yale. Na hili amelieleza al-Imam Ibn al-Qayyim. Ndio maana kuna jitu zima la cheka cheka tu. Sasa wazee wetu kwa sasa, huyu apewe mke atatulia. Sasa cheka cheka tu aeleweke kika hivi. Jitu zima lina mambo ya kitoto, naomba mpeni mke. Mke dawa. Sasa hili jambo sio jambo zuri. Watu wengi wanachukua muda mrefu, wanasema wanajipanga, hawataki kuoa, lakini twajua sisi sote, wala hatuhitaji kuelezea mambo. Allah anajua batini zetu na siri zetu, tumuomba Allah atustiri, lakini watu wanajua kwamba mazingira tunaoishi ni machafu sana. Tuna simu za kisasa hizi, mambo yote yako hapo. Waweza kuwa chumbani peke yako ukatazama mauchi wewe peke yako uko chumbani, baadaye ukafanya masturbation yako, ukaenda ukaoga. Na ukizungumza mada hizi watu wacheka, manake ndio kitu asilimia kubwa ya vijana wamo humo au tumo humo. Sasa wale wasiokuwa na wake kuathirika na mambo haya ni rahisi sana, kwa sababu hawana sehemu. Kama vile mtu ana njaa, hana pakula, aweza iba hata muogo wa mtu, aweza iba chakula cha mtu, aweza kula chochote. Ndio kuta kuna mwanaume mtu ametoka usiku azunguka hata kutamkichaa, au mtu ashikwa na papai. Ndio kumsikia Sheikh Nasr Roberto akisema mtu kashikwa na papai, yani papai ingilia papai, katoboa papai. Kwa sababu kama huyu ana mke itakuwa ni matatizo. Yani uache mke sehemu sahihi iliyoandaliwa ukalingilie papai. Wengine watoboa magodoro alafu atia lotion pale, katoboa godoro vizuri alafu atia lotion. Sisi tumesoma bwana, maboarding, masakani haya tuwajua matukio ya ajabu, watu wanakula. Ndio maana kule mashule za mwisho watu watulio sijui vyakula vyatiwa mafuta taa, vyatiwa kadha ili kukata makali. Sio kama tunasoma Sudani, fika Sudani mmekaa wiki mbili tatu na kwenda mwezi, wallahi sijawahi kuona ile haraka ya kiwiliwili. Tushazoea asubuhi mwanaume ukiamka unaona mambo vipi, vyakula vina dawa hivyo, waweza kuondoka mlemavu hapa. Wale tuliokuwa nao Sudani wanajua. Kwa ikawa tunatafuta, kuna siku tunatafuta ugali wa dona, tunatafuta dona huko na vichwa vya kuku, miguu ya kuku, twabusti. Vinginevyo angerudi mtu mgonjwa. Kwa nini watu watafuta njia hizi? Sababu watu wanakula wanashiba, na hawa vijana wako boarding, mwisho ndio unaona liwatu zinatokea katika maboarding, watu wanafanya ufuska mitaani. Sasa kwa nini mazingira kama haya ambayo tunayajua, kwa nini tuchelewe kuoa au kuolewa? Nyinyi mmesoma wengine mashule yale ambayo ni ya girls tupu, kuna wakati wanaletewa boys, Mimi nilisoma Galanos pale form 5. Kwa ambapo bwana hapa pana siku wanakuja wanafunzi kutoka St. Christina. Kwa mnaachiwa 0 degrees wenyewe wanaita. Lakini utoki na mtu. Mwaachiwa tumo nini? Wanaona ile kisaikolojia, huyu akibakia peke yake mtoto wa kiume na mwanamke kuna madhara. Kwa siku moja waekwe japo wa refresh. Yani watu wanajua uhalisia, unajua. Lakini kwa vile malengo ya maadui ni kueneza uchafu katika dunia, lakini uhalisia wanajua kabisa. Ukiona hawa wana kampeni, si mwanafunzi kuoa kuolewa, hawa lengo lao ni kuchafua hii dunia, uchafu uenee. Lakini wanajua kwamba mtoto wa kike au mtoto wa kiume akesha baleghe anahitaji kuwa na mwenza ili akili yake itulie, anahitaji kupata hiyo refreshment. Kuna wakati unaweza soma ukafikia sehemu kwamba sasa hakuna kinachoingia. Uongo kweli? Wasoma ikiwa na sasa hivi huelewi, yani sasa hivi bila ya kuoa hapa naona siwezi kusoma, unagoma hata nyumbani kwamba sasa hivi sasa hapa labda uwe ndio mchafu tu tena, haya wajifanyia. Lakini mtu wa dini uliosimama utakwenda, sababu waweza vumilia. Tuseme kwamba watu hawezi kuvumilia, lakini kuna wakati unaona sasa hata kama ni masomo hayaingii tena, huna unachoelewa, wahitaji upate mke. Kwa kuchelewa kuoa au kuolewa, huu ni mukhalafa sasa hivi umedhihiri sana katika jamii yetu. Lakini engelikuwa basi watu hawa wanaochelewa wana uwezo wa kustahamili na kuacha machafu. Wengi wetu hatuwezi kufanya hivyo, kwa sababu mazingira ya kufanya uchafu ni rahisi sana. Kwa hiyo tizameni zinaa zilivyozagaa, tizameni watoto nje ya ndoa walivyozagaa, nendeni huko ma university watu wanavyojiuza. Hatari. Walimu ndio ambao wanatuhumiwa kwa ngono za rushwa za ngono. Yule lecturer yule akashamwona mwanamke kashampenda, basi haya kwenye course work si vitu gani na nini zile, ambeba beba tu, lakini hongo yake ni ngono. Tizameni mimba huko, kuna mkoa sijui mimba zimefika ngapi za wanafunzi hao wanaoambiwa wasiolewe, lakini wajazwa mimba. Hebu angalia watu hao. Na watu wanasimama kabisa kutetea watoto wa kike, wanawake na hivi wasiolewe umri mdogo, lakini mbona wajazwa mimba? Si vina hamu hivi, vahitaji wanaume hivi? Sasa hivi vitoto kukidhi haja zao kwa waume zao, wakapata watoto wenye baba na kwenda kuingiliwa bila ya ndoa, ipi bora? Lakini kwa sababu kuna mipango maalum ya kupambana na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, kampeni zimekuwa nyingi. Mtoto asiolewe, kaolewa mwanafunzi. Kwani mwanafunzi atamani? Ha? Yani sisi tuna sheria aliyotuumba, lakini kuna watu wanajiona sheria zao ni bora kuliko za yule aliyomuumba huyo eka sheria hiyo au kanuni hiyo. Allah ndo alotuumba, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah katuumba sisi, ajua maumbile yetu. Kwa hiyo tujitahidini watu, endapo Allah ametupa nafasi, uwezo wa kuoa, kwa maana kuweza kuishi na wake, tuoeni kwa haraka na tusiwe na utukululu. Unajua utukululu, wana vijana wana mambo mengi sana sasa hivi. Yaani kuna mtu ili aoe atakaye fulani, kama kuna mwenzie alioa mke wa Kiarabu na yeye ataka apate Mwarabu. Kuna watu wana ujinga huo huo. Kwa yupo waona jitu la kuwa kubwa lala nini, aambua ahangaika ataka Mwarabu. Hoja ndio hiyo tu. Yaani ifikie saa nyingine kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wachelewa kupata watoto.
Hawajapata watoto na miaka 40 si 50 tena, kisa watafuta Muarabu na huna hakika kwa utampata. Kwa mtu yupo. Mwingine wana vigezo, Tanzania mtu achora ramani ya Tanzania hapa. Hizi tabia zimekithiri kwa watu. Ule ukweli fadhfar bidhati dini na kutazama ile jamali itakuvutia. Wapo watu, hebu tizameni, wakati mwingine kujistiri si anasa tu, si tunapenda sana anasa, ndio maana mtu ana yupo tu, ana nyumba, ana kadha, ana hivi, ana kitanda, ana godoro, ana mshahara, lakini nakwambia bado. Mwingine amsubiri mtu asoma Malaysia. Kwa yule mwanamke akamwambia mimi subiri mpaka mmalize masomo, kwa kanatishwa miaka 4 asubiri hicho kiumbe kilichopo Malaysia hicho kimaliza ndo aje uoa. Sababu tafi, sababu nyonge kabisa, sio sababu za kimsingi. Kwa ni vyema tukajiuliza katika hili. Miongoni mwa mikhalafa ya kisheria ambayo yaambatana na haya ni wazazi kuingilia uhuru wa mtu kuoa na kuolewa. Huu mukhalafa ni mkubwa sana. Hatusemi wazazi hawana nafasi, lakini mzazi aweza kuingilia kwa maksudi, akawa yuko radhi mtoto wake abebe mimba au afanye uchafu, lakini asiolewe kwa sasa. Na ukiolewa sina radhi na wewe. Mpaka watoto watafuta mashehe, waenda kwa makadhi, wahangaika BAKWATA ili waozeshwe. Baba kagoma tu. Tanzania ubaba ataka kumuoa yeye yule mtoto. Sababu za kinyonge, wajua hivi. Mwingine mzazi akataa tu kwa sababu alikuja ustadhi, mtia mashehe hapa na nini kadha. Kwani waolewa wewe? Ana mababa wa namna hii lazima tuwaambie maneno magumu. Waolewa wewe? Huyo mume ndalala naye wewe? Mbona mambo yamekuwa magumu kiasi hichi? Wallahi watu wameaibika, watu wamepata mamimba, wamepata ujauzito ma university, watoto ambao walikuwa na heshima twawajua kwa majina yao kwa sababu ya wazazi. Hana hoja yoyote tu, aliokuja hamtaki, si kwa sababu ya vigezo vya kisheria vya dini na tabia, hamtaki tu, ima sio kabila lake, sio rangi anoitaka, sio hivi. Mtu baba kwamba niletea kijimume kifupi, kwani uendana nacho wewe? Angalia huyo analala naye mwenyewe kamridhia mfupi. Yani kuna wazazi wana matatizo haya, wapaswa watu kubadilika. Hebu tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanaingilia kati jambo la sheria, jambo la ibada, furaha ya mtoto wako, waingilia kati. Kuingilia kati ambako hakuendani na sheria. Waweza ingilia kati kwa bwana, wewe umebugi, mume huyu mlevi, wewe umependa tu kijinga, siwezi kukuozesha. Naam, uko sawa, mume muhuni huyu kadha, lakini hakuna sababu yote, sababu za kipumbavu kabisa. Ukimsikiliza mzee uwezo amini huyu mtu mzima kweli huyu. Ugomvi, watoto mara wamekimbia kwa makadhi BAKWATA, apigiwa simu huko, haya muozesheni, haya atajua mwenyewe nini. Lakini kadhalika katika mikhalafa ni suala la posa. Tukija sasa katika ile posa, mtu ndio ataka kuoa, kwenye jambo la khitba, khitbatu zawjia, kuna mikhalafa mengi ambayo sasa hivi imedhihiri. Uislamu umetufundisha unapokuwa unataka kuoa, ima mtu umemuona kwa maana kujua nyumba fulani pana binti, au umeambiwa. Uislamu umefundisha kupeleka maombi yako. Maombi waweza peleka mwenyewe, ukenda kwa baba mtoto, bana mimi nahitaji kumuoa binti yako, yaruhusiwa, wala sio kukosa adabu.
Weza peleka maombi ukamtuma mtu au watu wazima ambao wanaitwa washenga wakapeleka maombi. Sasa kuna mikhalafa iko mingi katika suala hili. Miongoni mwa hiyo ni baadhi ya wazee kushurutisha baadhi ya ada kuzifanya kama vile ni sheria, kama mtu asipopeleka washenga yaonekana kama vile amekosa adabu na atakosa mke. Akaenda mwenyewe akazungumza na mzee, yaonekana amekosa adabu. Sio ada mbaya kuwatuma wazee, watu wazima, wakakaa ni wasita baina yako, shufaa ambao watakuombea lile jambo, ni jambo zuri. Lakini atakayekwenda mwenyewe akambashiri mzazi haambiwi amekosa adabu au sio sawa, na akafikia kunyimwa mke kwa sababu ya hilo. Kufanya hivyo ni mukhalafa kisheria, kumnyima mke kwa sababu ati hakutuma watu, kaja mwenyewe muhuni huyu. Hapana. Lakini kadhalika kuna jambo siku hizi la barua kutiwa hela. Hii ada sasa inaonekana ni kama ada kwa baadhi ya watu ya lazima, hela ya jamvi. Tena barua ile ikiwa ina 10,000 yaonekana haina maana. Vishindo vyote 10,000. Tena watu wanaona hiyo ni ishara mbaya kwamba sasa hatuna mume, huyu hana mume, 10,000. Bahasha imefunguliwa, watu wamekaa pale 10,000, sababu ile yagaiwa ile sasa hivi. Hili jambo latoka wapi katika sheria yetu? Jambo hili hatulioni katika sheria yetu. Imekuwa kama vile sura fulani ya hongo isiyokuwa na maana yoyote. Huu ni katika mukhalafa wa kisheria. Posa ni maneno, maombi. Kwa nini maombi yaambatanishwe na hela? Kwa hela ya jamvi, watu kuketi chini, mwasumbua watu, ndio ile. Kwa hizi ada zisiingizwe katika jambo ambalo sheria mafunzo yake yako wazi. Huu ni mukhalafa. Nimesema leo mimi nitazungumza tu, lakini tuna fatawa, tuna maelezo ya wanawachuoni na kwa nini tunasema hivi, mambo ya adat wakati gani yanakuwa ni haramu, maelezo ya wanawachuoni hapo. Jambo jingine ni kufunguliwa mlango baada ya kuwa mtu sasa amepeleka posa, maombi yamekubaliwa, sasa aje muona binti. Mfano binti unaweza kumuona, sheria inaeleza na ahlul ilmu wameeleza, waweza kumuona kabla ya posa au baada ya posa, madamu una nia ya kuoa. Hii ndio sharti. Na atakayemtazama binti wa watu bila ya nia ya kuoa, si lazima aoe, bila ya ile nia ya kuoa, huyu anapata madhambi. Na waruhusiwa kumtazama hata kama yeye hajui. Pia sheria imeeleza za kuwapita pale ukakaa sehemu kwa mtazama, waruhusiwa. Anavyokwenda, aha, kimo chake kumbe mrefu, umekati na kati, waruhusiwa kwa nia hiyo, sio nia ya kutaladhadh, waruhusiwa. Na haya yameelezwa na ahlul ilm. Sasa pana mlango umefunguka leo kwa sababu ya kule kule kuwaiga wa magharibi. Mtu akishakuwa na mchumba tena atamuona yale asiyostahili kuyaona. Eleza wanachuoni yale yale ya kawaida kumuona kama uso na viganja viwili, naam. Na ukitaka ya ziada, hivyo tunavyosema kwamba waweza kuwa humuoni, si maana umchungulie chooni, waweza kuwa ujinga wako kwa wafahamu hivyo. Ni mtu ana hijabu yake amepita, waweza kumtazama ukajua ile kimo, خلاص yajuzu. Na mengine ukatumia kina dada, bwana hebu nitazamieni mimi bwana napenda 1 2 3, vipi mambo yapo? Sio maana kwamba eti Uislamu kwamba ukitaka kuoa tena waingia kichwa tu. Mtume aliuliza hal nadharta ilaiha, umemtazama?
Uliza sahaba, mbwa katazame ma yad'uka ila nikahiha, nenda katazame kile ambacho kinaweza kuvutia katika kumuoa. Si ile fadhfar bidhati dini kwamba basi mlango huu wa lile vutio kwamba umefungwa, uko. Lakini sasa milango imefunguka, mtu ataona kila kitu, mtu atatoka naye mchumba wake, mtu atakuwa kila siku enda nyumbani akaa na mchumba azungumza. Au siku hizi kumefunguka milango ya simu, ni simu hizo, video call, sio vitu gani? Hii ni milango imefunguka, shetani ametutelezesha kwa hakika, ni milango ya batili. Na bali siku hizi watu wanaona kwamba wanapimana tabia. Kuna jambo la kupimana tabia. Hakuna mambo ya kupimana tabia. Tabia zifuatilie, uliza tabia zake, fuatilia. Ndio maana kuna jambo wakati mara nyingi mimi nalisema, kuoa unayemjua ni aula zaidi. Kuoa mwanamke unayemjua, kwa maana watu ambao ni mazingira ya kwenu au ya karibu, au unamjua mwanafunzi wako, mji mmoja, wazee wako, kwa sababu utakuwa una hakika ya baadhi ya mambo, na wala si kwa sura ya asabia. Kujua kwa maana yoyote, si kwa sababu labda awe ni kabila lako lazima iwe hivyo, au awe ni mtu wako. Unaweza kumjua mtu mwanafunzi wako, kimfano shekhe anasomesha, anamjua mwanafunzi wake, au mtu nimesoma naye school namjua, au mtaani kwetu au kadha, au umefanya bahthi, umekinai tabia zake. Tusikurupuke. Watu wengi wanakurupuka kwenye kuoa. Njoo bwana, kuna mke huku Bukoba. Mtu asafiri aenda Bukoba, aenda mwanamke siku ya Kigoma, akaenda Kigoma. Au mtu kutoka Tanga, njoo Dar es Salaam bwana, hapa pana mchumba uje muona. Wajamuona leo, nimemkubali leo, haya. Hii ni hatari sana. Watu wanaficha makucha. Au hamjui kuna kuficha makucha? Mwajua kuficha makucha? Na watu wengi si wa kweli katika kuwasifu watu wao. Kaeleza ule ukweli, ah bwana huyu ndugu yangu, lakini jeuri huyu, kama wao shekhe wa watu. Watu wengi si wa kweli. Kwa ule ujeuri wajaujua siku ile ushaingia chumbani. Siku ya pili watatu waona sasa, kumbe kiparamoto hichi. Sasa njia ya kisheria ipo ya kumchunguza mwanamke, ukafanya bahthi, ukajiridhisha kwa kutumia njia za kisheria, kutumia wasaidizi wako. Wako watu wanatumia dada anakwenda anazungumza, anashinda naye kutwa nzima, anazungumza na binti, anaona hapana ise, kama umependa tu ndugu yangu rangi pale umebugi. Watu wanamfanyia testing, anategwa mwanamke, ana hivi, wanajua wadada zetu hawa. Mwisho anakuletea majawabu, sie yule, sie umekula hasara. Kiingia pale umechemsha. Njia zipo, tusikurupuke kwenye kuoa. Sasa tusifungue milango isiyokuwa ya kisheria ya kupimana tabia, ukawatoka nayo ndani ya garden, ukitoka kazini wapitia pale. Na wazee wetu wengi hawana dini. Ah, mwenzio kaja. Si sawa. Haya mambo tuyaacheni. Na kama itakuwa watu wengine hata kuacha, tusifanye sisi watu wa sunna, sababu sisi ni naqawa, sisi ni khairu nasi linnas.